بسم الله الرحمن الرحيم. Fadhakir in nafa'ati dhikra.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammad abduhu wa rasuluhu. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'd. Ninawakaribisha katika channel yangu ya Fadhakir ambapo tutajibu swali la dini la mtu yoyote yule atakayeuliza. Kama ndio mara yako ya kwanza, bonyeza subscribe na kengele ili zipate kukufikia mwanzo video zote za channel hii. Na ukipendezewa usikose kubonyeza like na kushare kwa Waislamu ili wapate kunufaika na haya. Leo hii kuna maswali matatu, moja kutoka kwa Aisha Shauri na mawili kutoka kwa Zahra anayeishi UK. Ama Aisha anauliza kwa kusema kuwa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nina swali, je, mtu akijaliwa kuchinja utaratibu wa ugawaji wa huyo mnyama ni upi, unaigawaje? Ama Zahra yeye ameuliza kwa kusema, na je, kuchinja ni lazima kwa mwenye uwezo? Na je, inajuzu kumchinjia mzazi wako aliyeshatangulia mbele ya haki au kumchinjia ndugu, jamaa au rafiki? Hii nayo vipi? Asanteni sana kwa maswali yenu hayo. Tukianza na swali la Asha ambapo ameuliza, je, mtu akijaliwa kuchinja utaratibu wa ugawaji wa huyo mnyama ni upi? Yaani unaigawaje? Kutokana na fatwa ya Sheikh Ibn Baz rahimahullah, jibu ni kwamba kuchinja ni sheria ameiweka Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake, na kujalia ni kujikurubisha mja kwa Mola wake katika Idi ya Adha kwa kila mwenye uwezo wa kuchinja. Na Allah subhanahu wa ta'ala hakuweka kiwango kipi mja agawe kwa maskini na kipi akibakisha chake. Amesema Allah katika Surat Al-Hajj baadhi ya aya 28, fakulu minha wa at'imul ba'isa al-faqir, maana yake basi kuleni humo na lisheni wenye shida fakiri. Na katika aya 36 ya surati hiyo hiyo ya Al-Hajj amesema fakulu minha wa at'imul qani'a al-mu'tar, maana yake basi kuleni kutoka humo na lisheni walio kinai na wanaolazimika kuomba. Kwa hiyo katika sheria inabainisha kuwa ale katika hiyo nyama na agawe, na anaweza akala theluthi ya nyama na akagawa theluthi mbili, au akala theluthi mbili akagawa theluthi moja, au akigawa mafungu matatu akala yeye na fungu la pili akagawa kwa maskini na la tatu kwa ndugu na majirani. Yote ni sawa na Allah anajua zaidi. Ama kuhusiana na swali la Ukhti Zahra ambaye ameuliza, na je, kuchinja ni lazima kwa mwenye uwezo? Na je, inajuzu kumchinjia mzazi wako aliyekuwa ashatangulia mbele ya haki au kumchinjia ndugu, jamaa au rafiki? Hiyo nayo vipi? Jibu ni kwamba kuchinja ni kwa mwenye uwezo na sikusudii kwa tajiri pekee, yani sio kwa matajiri peke yake, bali kwa kila mwenye uwezo wa kununua mnyama kama mbuzi, kondoo, ng'ombe na ngamia kwa kadri ya uwezo wa mja. Ama kuhusu swali lako la pili, je, unaweza kumchinjia mzazi aliyetangulia mbele ya haki? Jibu ni kwamba yule mnyama utakayemchinja unanuia kwa ajili yako na familia yako na wazazi wako waliofariki, na itakuwa ni kama sadaka kwao, na wewe utapata malipo ya kutii wazazi wawili. Ama kuhusiana ndugu na marafiki, unaweza ukachinja wanyama wawili, mmoja kwa ajili yako na mwingine kwa ajili ya umma wa Kiislamu wote ambao hawana uwezo wa kuchinja. Hivyo utakuwa umepata thawabu ya kila ambaye hana uwezo wa kuchinja. Na hivi ndivyo alivyokuwa akifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa akichinja kondoo wawili, mmoja kwa ajili yake na watu wa nyumbani kwake, na mmoja kwa ajili ya umati wake ambao hawana uwezo wa kuchinja. Na haifai kuchanga ili kununua mnyama wa kuchinja, kwa maana kwamba mkashirikiana, kwa mfano na kaka yako au dada yako, kila mmoja akatoa kiwango cha pesa ili mnunue mnyama wa kuchinja. Hiyo haifai, kwa sababu inavyotakiwa kwa uchache kuchinja mnyama mmoja. Kwa hiyo mkishirikiana inakuwa kama kinyume cha suna, mmechinja nusu yake au robo yake.
Na Allah anajua zaidi. Insha Allah mtakuwa mmenufaika na haya. Kwa mwenye swali anaweza kuandika katika comments au kwa kupitia email iliyoko katika description au katika Instagram yangu bint.oman.tz. Subhanaka Allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.